Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu amenipa neema ya kujifunza. Leo tunaenda kuangalia mbinu 6 za kuweza kupima kiwango cha chaji cha betri yako ya kiroho. Kumbuka kuna betri ya kiroho kila mwanadamu anayo, na unaweza kujua betri yako kiroho ikoje. Je, iko betri low? Je, ipo 50% au iko full? Na usipojua upo kwenye level gani, ni rahisi sana kushambuliwa au kuumizwa. Lakini pia ni rahisi sana kupigana vita ambayo huwezi ukaishinda ikakushinda. Na uweza pia ukapigana vita ambayo ni kubwa zaidi ya kiwango chako cha kiroho. Kwa hiyo njia ya kupima betri yako ya kiroho ni hii hapa. Kumbuka Mungu ni neno, na maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Ukisoma kitabu cha Yohana 6:63. Lakini kupitia betri yako ya kiroho utaweza kujua hila za shetani na kuzishinda au kushindwa. Kupitia kujua betri ya kiroho unaweza kujua umesimama wapi, uchukue hatua gani kiroho ili either uongeze au uweze kumaintain pale ulipo. Ukijua betri yako ya kiroho unaweza kujua vita gani nipigane, vita gani nisipigane. Lakini pia ni kuweza kujua wewe upo kwenye standard gani ya kitaifa au kimataifa. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5, maandiko anasema kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Tunaona wengine walifanywa manabii wa mataifa, wengine walichaguliwa kabla ya kuumbwa, lakini pia kuna wengine wamefanywa manabii wa mataifa na wengine wanaweza kutumwa kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kila mwanadamu ana specific territory in spirit, yaani kuna mipaka ya kiroho kwenye roho ambayo asipoijua yeye ni wa level gani, kuna vita ataingilia, ataumia, lakini kuna vita ambayo angepigana, lakini anapoacha kupigana pia atavuta watu kuja kumshambulia na kumuumiza. Siri ya kwanza ya kujua betri yako ya kiroho iko kwenye level gani ni kuangalia uwezo wako wa kukabili vishawishi au temptation. Je, vishawishi vinavyokuja unawezaje kuvikabili? Unaweza kuvishinda? Labda kuna tamaa ya mwili imekuja, unaweza kuishinda ile tamaa ya mwili au unaitimiza ile tamaa ya mwili? Labda ni zinaa, labda ni hali ya kujichua, labda ni hali ya kunywa pombe, kuvuta bangi, kuvuta sigara, wengine hata kutukana, wengine umbea. Kwa hiyo kila kishawishi chochote kinapokuja unawezaje kukishinda? Ukiona una nguvu ya kuweza kushinda na kuzuia vishawishi visiweze kukutia kwenye dhambi, basi jua betri yako ya kiroho iko kubwa. Kuna watu wanapopitia majaribu wanaweza kushinda kwa kuomba, wanaweza kushinda kwa kufunga, wanaweza muda mwingine hata kushinda tu hata bila kufanya chochote, lakini wajizuie na kuzuia kile kishawishi. Sasa ukiona kishawishi kimekushinda, basi jua betri yako ya kiroho iko low, unahitaji kuongeza nguvu. Lakini ukiona unakishinda, basi unakuta uko vizuri. Kwa hiyo unaweza kumaintain ile level, lakini au ukaongeza zaidi na zaidi kumtafuta Mungu. Kumbuka maandiko anasema, ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia muite Mungu naye atakuitikia na atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kumbe kwenye siri za ufalme wa Mungu kuna mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo hakuna siku ambayo atasema mtu kwamba sasa mimi nimefika level ya juu katika kumjua Mungu. Mungu hakuna mwanadamu atakayekuja kumjua mpaka anaondoka duniani. Ndio maana hata kwenye kitabu kitakatifu cha Yohana 16 na ile Yohana 14 anakwambia hivi kwamba anatoa katika yaliyo yangu anawapasheni habari. Kwa hiyo anatoa katika yaliyo yangu, baadhi, sio yote. Siri za Mungu ni kubwa, ni lazima tuzidi kumtafuta. Utaweza kuondoka hapa duniani bila kufika hata robo ya maarifa ya kimungu. Lakini kadri unavyozidi kujitahidi ndivyo unazidi kuzama ndani na ndivyo Mungu anazidi kukufunulia mambo mengi. Ndio maana akasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa.
Mathayo 7:7. Lakini kitu cha pili, jiulize, je, una hamu gani juu ya maombi na neno la Mungu? Ukiona una hamu kubwa katika kuomba, katika kuongozwa na Roho Mtakatifu, katika kunena na katika kusoma neno na kulipenda, basi ujua level yako ya kiroho na betri yako ya kiroho iko vizuri. Lakini ukiona kumeanza uzembe katika kusoma neno, katika kuomba, unahisi uchovu, unahisi kukata tamaa, unahisi mashambulizi ya kukuzuia, uchovu, usingizi, basi jua hapo betri yako ya kiroho ni ndogo. Kwa hiyo unatakiwa uongeze nguvu. Kwa maana wanawaambia watu katika kuomba, ukiona kuna usingizi katika kuomba, bora omba unazunguka, au weka maji kwenye betri, kwenye miguu, au muda mwingine omba unazunguka, au nawa, au oga kwanza, au omba kwa shirika na mtu. Hayo yote ni mambo mazuri, lakini pia jitahidi kusoma neno. Usikubali kulala bila kugusa neno, kusoma neno hata kifungu kimoja, hata sura moja, hata zaburi fulani, ili kuzidi kuchaji betri yako ya kiroho. Na roho wako, kumbuka, anakula chakula ambacho ni neno na maombi. Roho Mtakatifu yeye chakula chake ni cha kiroho. Ndio maana Mathayo 4:4 inakwambia Mathayo 4:4 inasema kwamba anakwambia mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno. Kwa hiyo sio tu mkate wa kimwili bali pia na rohoni tunahitaji tule neno la Mungu, tule maombi, lakini pia tule kufunga na kukesha mara moja moja au mara nyingi zaidi. Tatu, angalia kiwango chako cha furaha na amani katika Kristo, sio ya kidunia. Kuna furaha unaweza kuipata na amani kwa sababu una vitu fulani. Leo kuna watu furaha yao ipo kwenye fedha, furaha yao ipo kwenye kufanya zinaa, furaha yao ipo kwenye marafiki, kwamba wanapokuwa na rafiki fulani au wanapokuwa na wanashiriki tendo au wanapoona fedha au wanapokuwa na kazi, hapo ndo wana furaha, wana amani. Wakivikosa hivyo, basi hawana furaha, hawana amani. Au wakiwa vizuri na mpenzi wao ndo wana furaha na amani. Wakitofautiana kidogo, furaha na amani kabisa inatoweka. Sasa hiyo ni furaha ya kidunia na amani ya kidunia. Sasa tunaangalia ile ya kimungu, kwamba bila kujali unapitia mapito gani, je, bado unaruhusu furaha? Unaruhusu amani ya moyo? Unaruhusu kutobeba uchungu? Ni mwepesi kusamehe na kuachilia? Hayo yote ni ishara ya kuonesha kwamba betri yako ya kiroho iko vizuri. Lakini ukiona ni mgumu kusamehe, una uchungu, unaendeshwa na maumivu, huna furaha, huna amani, basi jua betri yako sasa imefika level ndogo sana, ambapo usipochukua hatua shetani atazidi kupata mlango na kukuangamiza. Lakini kitu cha nne, angalia misingi yako ya kiroho. Misingi yako ya kiroho, angalia juu ya masuala hayo. Na misingi yako ya kiroho lazima yatazingatia ufunuo. Na ufunuo wa misingi yako ya kiroho unaweza kutegemea ndoto ambazo unazipata au neno la Mungu. Je, umejikita, umesimama na umeweka misingi kwenye neno na ndoto unazooneshwa, kwamba tunaweza kujua sisi kiroho msingi yetu ikoje tunapozingatia neno la Mungu, lakini pia tunapoona Mungu anatuonesha tuko level gani kwenye ulimwengu wa roho kupitia lile neno ambalo tumelipata kwenye ndoto. Lakini pia tunaweza kujua misingi yetu ya kiroho kwa kuangalia, je, tunaweza kuamini bila mashaka au tuna mashaka? Tunatembea katika matunda ya Roho Mtakatifu, tunatembea katika vipawa, tunatembea katika roho saba za Mungu. Tuna moyo uliopondeka na kuvunjika, tuna moyo unaotetemeka unaposikiliza neno la Mungu, tuna mioyo minyonge inayohitaji kulishwa vyakula vya kiroho, tuna mioyo safi, tuna mioyo ya upatanishi, tunaishi kwa amani na watu wote na tunatembea katika utakatifu. Hayo yote ni mambo ambayo lazima uyaangalie. Lakini cha tano, angalia ndoto na maono Mungu anayokuonesha. Unaweza kupima pia level yako ya kiroho kwa kuangalia ndoto. Ukiona ndoto za matunda, ukiona ndoto za mvua, ukiona ndoto za kuombea watu, kuwakomboa watu, ukiona ndoto za magari mazuri, unaona unapata fedha, unaona labda unavaa nguo nzuri, unaona unapata vitu vya kiroho vizuri kwenye ulimwengu wa roho, basi jua unatembea katika baraka na kiwango chako cha kiroho na uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Lakini ukiona unaanza kuota ndoto unakimbizwa, unauawa, unaharibiwa, umejipaka matope, unatembea kwenye kinyesi, Unajisaidia ovyo, unajikojoa mbele za watu, unarudi kijijini kwenye shule ulikomalizia, mambo hayafai, upo na maiti, unaosha maiti, unafanya vitu vya ajabu, basi jua nguvu yako ya kiroho iko chini na ni rahisi adui kukuvamia na kukushambulia na kukuharibu. Sita na mwisho, angalia udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Angalia mwilini mwako. Je, kuna goosebumps, yani kuna joto au kuna upepo au kuna ishara mbalimbali za kimwili unapoomba au kwenye maisha ya kila siku? Je, kuna udhihirisho wa ishara mbalimbali za Roho Mtakatifu? Sasa tunaweza kuangalia kimwili, lakini pia tunaweza kuangalia kimaono, labda kihuduma au kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Kumbuka Roho Mtakatifu anaweza kuwa na manifestation au udhihirisho kwenye namna mbili: kwa miili yetu, kuhuisha miili yetu, kututenga na giza, lakini pia kutusaidia kwenye michakato ya kutimiza kusudi la Mungu, kueneza Injili labda, au kama ni mfanyabiashara au kama ni mwimbaji, unasaidiwaje na Roho Mtakatifu kudhihirisha kile kipawa kikubwa cha kimungu kwenye maisha yako. Lakini pia na utii wako kwa Roho Mtakatifu kwa kutimiza maelekezo yake anayokuagiza, kama Timotheo wa kwanza sura ile, Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 19 inayosema usimzime Roho Mtakatifu. Lakini pia kuangalia makatazo yake. Je, unaweza kukatazwa ukasikiliza ili usimhuzunishe Roho Mtakatifu, kama Waefeso 4:30 mpaka 32 inavyosema kwamba tusimhuzunishe Roho ambaye tumepewa kama zawadi, Lakini pia je, unamtiije Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia katika kuomba, kama Warumi 8:26, maana sisi ni dhaifu. Kwa hiyo tunapomtii tukamsikiliza Roho Mtakatifu tukampa nafasi, anaweza kubadilisha maisha yetu. Unaweza kuwa ni mtu ambaye ulikuwa unachoka kirahisi, mvivu, mtu ambaye unapenda kulala na kusinzia, lakini unapopata Roho Mtakatifu anaweza kukuamsha muda wote. Kupata usingizi utaanza kuwa ni ngumu, lakini pia utashangaa uko active muda mwingi na uchovu utaondoka. Na hapo ndipo wengi wanaoongozwa na Roho wanaweza kufanya mambo makubwa na kutumia muda mrefu sana katika kazi, na hapo ndipo utaweza kushinda. Kwa hiyo zingatia haya mambo sita, jipime, jiangalie, jitathmini. Alafu unaweza kucomment hapo chini ili tuweze kushauriana zaidi na kujua ufanyeje ili uweze kushinda. Kumbuka hapa duniani lazima ushinde na utengeneze mazingira ya kuwa na betri iliyojaa ya kiroho katika Mungu ili uweze kuzishinda hila za shetani. Kumbuka shetani ni simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Lakini pia aliposhindwa kumwangamiza Bwana, aliposhindwa kumwangamiza mama yake, basi akatafuta watu wanaolishika neno la Mungu na ushuhuda wake, ukisoma kitabu cha Ufunuo 12:1 mpaka 18. Kwa hiyo naomba usiwe miongoni mwa wale ambao shetani atawatumia kama vyombo vyao, bali usimame, ukubali kutembea vizuri na Roho Mtakatifu ili betri yako ya kiroho iweze kujaa na uweze kushinda kirahisi na kuwa mkuu hapa duniani na mwisho urithi ufalme wa mbinguni. Kumbuka neno linasema Mwanzo 12:1-3, anakwambia Mungu anahitaji akubariki, alikuze jina lako, akufanye baraka, ili awalaani wanaokulaani na awabariki wanaokubariki. Kwa hiyo ukitembea naye vizuri, hayo yatadhihirika na yatathibitika, hususan ukikubali betri yako kuwa furu. Lakini ukiwa mzembe, ukiwa mchovu, ukikata tamaa, ukawa si mtu wa kumpenda Mungu na kumwelekea kupitia maombi, neno, sala na utakatifu, maisha yako yatazidi kuishia njia panda. I love you. Thank you for watching.